Za Rwanda kule kwamba mngerudi na kombe. Ingawa nilikuja tena siku ile mechi ya finali ile mpaka half time hali ilikuwa tete kidogo, lakini bado mlikuja mkaweza kutoka nyuma na kuweza kuchukua kombe. Kwa hiyo mlivyoondoka safari mimi nilijua kwamba tunaweza tukashinda tena kwa kishindo. Mimi niwape hongera. Mafanikio yenu haya sio kwamba yamekuja kwa bahati au yamekuja tu, yamekuja kwa sababu mna uwezo, lakini pia mmejitayarisha vizuri, lakini kuna kitu kikubwa, nidhamu. Sijasikia kelele yoyote kuhusu masuala ya nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ni sehemu kubwa sana ambayo imesababisha mmeweza kushinda. Na msibadilike, na ikiwezekana mbadilike kwa kuwa bora zaidi kinidhamu na uwanjani, ndio tunaweza tukashinda vikombe. Kuna mashindano mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kwanza mwishoni qualify za All Africa Games.
Hatutajua tunacheza na nani, lakini tutakuwa tunaitana mara kwa mara ili muweze kuwa karibu kutokana na programu ya mwalimu. Lakini pia tutajitahidi ikiwezekana tuweze kupata mechi za ushindani katika zile nchi ambazo tunaona mara nyingi imekuwa kikwazo kwetu, ili tuweze kupata mechi za majaribio. Tutajitahidi hilo, na rasilimali fedha ikiruhusu basi tutalifanya hilo, wala hatuna wasiwasi, kwa sababu nizungumze wazi, sijui mmeangalia karibuni, wakati niliangalia tulikuwa tuko kwenye viwango vizuri sana vya FIFA na Afrika. Sijui sasa hivi tutakuwa vipi, ingawa nadhani haya ya Burundi hayamo kwenye viwango. Yale ya Rwanda ndio yako kwenye viwango, haya ya Burundi hayahesabiwi. Lakini nahisi na imani kwamba kutokana na performance yetu ya Rwanda tutakuwa tuko juu. Kwa hiyo angalau ndio timu pekee, kwa sababu zilizoko kwenye renki inaweza ikatuweka kwenye renki ya juu, angalau tukaweza kujivunia. Tunajua hata mpira wa miguu tutafika kwenye viwango hivyo. Beach soka nako tuko vizuri, nimeangalia tuko vizuri. Kwa hiyo na huku pia tuko vizuri. Kitu kikubwa, jitahidini huko mnakoenda kwenye timu zenu, muwe katika tabia ambazo sio hatarishi. Tukizungumza tabia hatarishi, tunazijua masuala ya ulevi, masuala mengine ambayo yanaweza yakaathiri utendaji wetu au umakini wa kuweza kufikiria.